Ninaomba mshangilie Yehova kwa ajili ya neno la Kristo ambalo linaletwa mchana huu wa leo na mtumishi wa Mungu Mchungaji Gideon. Makofi tena kwa Yehova. Haleluya. Amina, amina.
Haleluya. Najua kwamba umekaa muda mrefu, lakini Mungu ni mwaminifu. Ni wakati wake wa kuendelea kutuhudumia na ni wakati wake wa kuendelea kusema nasi. Nami nichukue nafasi hii na kuendelea kumshukuru Mungu kwa utulivu ambao ameendelea kutupatia katika ibada ya leo, tangu asubuhi mpaka wakati huu anaendelea kutuhudumia kwa namna tofauti tofauti. Sema amen. Lakini pia niendelee kuchukua nafasi ya kumshukuru Baba Askofu kwa kuendelea kunipa nafasi hii kwa ajili ya kuhudumia watakatifu wa Mungu, kusema neno la Mungu ambalo ndilo ambalo linaendelea kutupa uzima katika maisha yetu ya kimwili na kiroho. Sema amen. Jina langu ninaitwa Gideon Mikael, mchungaji wa kanisa la Pentekoste Motomoto, Morogoro, Mafisa. Mgeni wetu karibu, tupo pale maeneo ya kuelekea Tungi. Kwa ukifika 88 nipigie simu nitakupokea. Haleluya. Ni jambo jema ambalo Mungu ametupa kibali cha kuendelea kukutana pia na watumishi wa Mungu kwenye masomo yetu. Piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Jambo ambalo tunaendelea kusema kwa kushukuru Baba yetu Askofu kwa kazi ambayo anaendelea kuifanya kwa ajili ya wachungaji, kwa ajili ya kazi ya Mungu. Mara nyingi huwa anasema moyo alionao kwa wale ambao wanatambua kila anachoendelea kukifanya kwa ajili yetu, wataona kwamba nayo kazi kubwa. Lakini kazi hii anayoendelea kuifanya, yupo anayeendelea kumwezesha, lakini pia ndiye atakayemlipa. Sema amen. Hatuwezi kufanya kitu chochote ambacho tunaweza tukafanya kikamridhisha, lakini Mungu aliye hai ndiye atakayetimiza yale ambayo yanapaswa katika maisha yake na familia yake. Mungu atubariki sana. Ujumbe unasema kuchukua mwilini mwako chapa za Yesu. Mchana wa leo, ujumbe wa neno la Mungu ambao Bwana amenipa, kuchukua mwilini mwako chapa za Yesu. Ndio ujumbe tuliona haposema chapa za Yesu. Na mimi chapa zinatengeneza alama. Ndio ujumbe ambao tunaendelea kuangalia katika mchana huu. Inaposema chapa za Yesu inamaanisha nini? Na tunamaanisha nini? Chapa za Yesu ni kovu zake wakati alipofika wa kukamatwa na kuteswa na kusulubishwa. Yesu amepigwa mijeredi, Yesu amepigwa mikuki, Yesu amevalishwa taji ya miiba, Yesu amepigwa misumari, kabakia alama. Lazima ujue kwamba kwa nini naendelea kujifunza habari ya kuchukua mwili mwako, mwili mwangu chapa za Yesu. Zina maana, zina maana. Zipo alama nyingi sana ambazo zinaweza kuendelea kuchukuliwa katika miili yako.
na miili ya watu na zina maana. Mtu mmoja akafika sehemu akashindwa kuelewa na akashindwa kuamini kwamba Yesu amefufuka. Alikuja kusadiki baada ya kuona alama. Tomaso, ukisoma Yohana sura ya 20 mstari wa 17 utaona hiyo habari. Alionyeshwa alama. Kama uamini, angalia chapa za misumari nilipopigwa, ndio akaamini. Nami nataka niseme na wewe kwa habari ya kuchukua chapa za Yesu katika mwili wako. Zina maana. Chapa zina utambulisho. Chapa zina utambulisho. Chapa zinaonyesha mazingira ya kumiliki. Lazima ujue katika maisha yako pia umechukua chapa ipi katika Ukristo wako. Unayo chapa ipi katika maisha yako ya kiroho? Unayo chapa ipi katika mwili wako ambayo inakutambulisha kwamba wewe ni wa wapi? Unaweza ukajikuta bado unaingia kanisani una chapa nyingine ambayo sio ya Kristo. Ndiyo sehemu ambayo unahitaji utambue. Fungua Wagalatia sura ya 6. Maisha yetu haya yameleta shida kwa sababu tunashindwa kuelewa kwamba Yesu amefanya nini. Mtume Paulo akaamua kusema maneno haya, sura ya 6 mstari wa 17. Msomaji tusome Wagalatia sura ya 6 mstari wa 17.
Biblia inasema, tangu sasa mtu asinitaabishe, kwa maana ninachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu.
Yes. Hallelujah. Hallelujah. Mtume Paulo akafika sehemu akasema, tangu sasa mtu asinitaabishe. Sema, mtu asinitaabishe. Nimezichukua chapa za Yesu. Kwa nini Paulo alisema kitu cha namna hii? Kabla hajaitwa Paulo alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa nani? Sauli. Maana yake alikuwa na chapa nyingine, alikuwa na alama nyingine iliyokuwa inamtambulisha kwamba wewe ni mtu wa wapi, wewe ni mtu wa kazi gani. Lakini alipopokea chapa ya Yesu alisarenda. Haleluya. Alisarenda akasema, sasa tangu sasa mtu asinitabishe. Unajua maana ya kutabisha? Unajua maana ya kutabisha? Haleluya. Maana ni kitu ambacho unaweza ukafanya hakina faida kwako. Yaani kuna mambo ambayo unaendelea kuyafanya ambayo baada ya hapo ni hasara kwako. Lazima ufike sehemu ujue kwamba unachoendelea kufanya baada ya hapo kinaleta faida gani mbele yako. Sema amen. Katika maisha yako ya kimwili na katika maisha yako ya kiroho. Chapa ulio nayo ni ya namna gani? Maana Paulo amechukua maamuzi ya kusema katika maisha yangu sasa nimeamua kuchukua nia ya Kristo ambaye Yesu alijitoa kwa ajili yetu sisi akafa msalabani. Sema amen. Maana amechukua yale mateso ambayo Yesu ameteswa, amesurubishwa, akayaingiza ndani ya moyo wake na kugundua kwamba mahali alipokuwa alikuwa hayuko salama. Ndio akachukua maamuzi na kusema sasa kwa wakati huu nia yangu, maamuzi yangu, ninakubaliana na Yesu. Sema amen. Niko tayari kufa kwa ajili ya Kristo. Sema amen.
Kama hiyo hauna chapa ya nia moja, ni hasara pia. Unajua hiyo ni chapa iliyoingia moyoni, ni chapa, nia ya kubadilisha maisha, nia ya kuingia sehemu, nia ya kutenganisha, nia ya kuweka maamuzi, nia ya kuweza kuingiza katika maisha ya salama. Maanake Paulo ameingiza nia ya kukubali kwamba sasa nataka nifanye yale ambayo yataleta matumaini katika maisha yangu. Sema amen. Alifanya mambo ambayo sio salama. Aliudhi kanisa, watu wa njia hii, aliwatesa. Lakini sikiza nikwambie, lazima ujue kwamba unapoweza kuchukua nia hiyo, lazima ujue kwamba alama unayoendelea nayo ni ya namna gani. Yesu mpaka kuja hapa duniani, kukubali kuteswa, kukubali kupigwa misumari, ni kwa ajili ya kutuokoa. Maanake alionyesha upendo. Haleluya. Ameonyesha upendo. Hiyo ni alama nyingine ambayo hata wewe unahitaji uwe nayo. Sema amen. Ni alama ambayo unahitaji uwe nayo ya kumpenda Kristo aliyekutoa katika dhambi. Hata shetani akiona nia hiyo ndani mwako atakuogopa. Shida ni kwa sababu hatutaki kuonyesha nia ya upendo. Hukumbuki kwamba Kristo ameonyesha nini kwako. Unapoweza ukakutana na changamoto, ile nia ya upendo, hukumbuki kama Kristo yeye alihangaika kwa ajili yako, hukumbuki. Pokea chapa za Yesu katika mwili wako, utambulike kwamba wewe ni wa wapi. Kama ni wa Kristo, shetani akutambue wewe ni wa Kristo. Haleluya! Hata akikuona na sarenda kwamba yule ni wa Kristo, ameziona alama za Kristo kwa ajili yako. Ni sehemu ambayo unahitaji utambue. Utakapokutana na changamoto utavumilia, kwa sababu unajua kwamba nia iliyomo ndani mwako umeamua. Kama Kristo alivyoamua, ndivyo na wewe umeamua kumtumikia Kristo katika shida na katika nini? Katika raha. Hii ni sehemu ambayo utafaulu kama utakubali kuipokea chapa hiyo ya nia ya Kristo kama maamuzi ambayo Paulo ameyafanya. Kama hiyo bado haijaingia moyoni mwako, bado hutafika unakokwenda. Lazima uweke maamuzi. Na haya huwa ni magumu. Haya huwa ni nini? Ni magumu. Kwa sababu vipo vitu ambavyo unavipenda viingie katika maisha yako, ambavyo hivyo vinaweza vikakufanya kukutenganisha na Kristo. Lazima ufike sehemu uweke maamuzi. Na unapoweka maamuzi lazima yawe magumu kwako. Lakini baada ya kushinda ndipo utaona nguvu ya Mungu inaendelea kuwa pamoja na wewe. Sema amen. Kristo ataendelea kukuatamia. Kristo hawezi kukuacha. Paulo baada ya kuweka maamuzi haya alipata shida. Fungua Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume sura ya 14 mstari wa 19, Biblia inasema, lakini Wayahudi wakafika toka Antiokia na Ikonio, wakawashawishi makutano, hata wakampiga kwa mawe Paulo, wakamburuta nje ya mji, wakidhania ya kuwa amekwisha kufa.
Ndio. Ndio.
Lakini wanafunzi walipokuwa wakimzunguka pande zote, akasimama akaingia ndani ya mji. Na siku ya pili yake akatoka akaenda zake pamoja na Barnaba mpaka Derbe.
Haleluya. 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 Baada ya Paulo kuchukua maamuzi, kuweka nia ya kukubali kuchukua chapa za Kristo, alama ya Kristo katika maisha yake, alikubali kupambana na kila hali inaweza kujitokeza kupinga Ukristo.
Unaweza? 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 Mbona huitiki? Unaweza? Haleluya. Huu muda unaweza kupingana na wanaopinga Ukristo. Paulo alivyobadilika, na ukiangalia nyaraka zake zimekuwa nyingi kuliko hata waliokuwa wanafunzi wa Yesu. Ni ule uchungu, ni ile nia iliyoingia ndani mwake baada ya kuona upendo wa Kristo alikomtoa, aliyokuwa anayafanya, aliona kwamba alifanya kitu ambacho sio sahihi mbele za Mungu. Akaweka nia, akaweka alama katika maisha yake ya kupenda kuhubiri neno la Kristo. Ni alama. Hata zilipoinuka changamoto, Paulo hakuweza kurudisha mgongo nyuma. Lakini wewe leo kwenye kwaya tu akisema, mbona unagonga hivyo? Haya, kikwaya chako hicho hapo. Wewe tu unaonyesha alama gani sasa? Alama ipi ambayo shetani anaitambua kwako? Una upendo na Kristo. Hiyo ni alama. Ndani mwako ikiingia nia ya kupenda kumtumikia Kristo, hiyo ni alama. Shetani atatambua kwamba huyu ana nia ya kumtumikia Kristo, huyu bado, ngoja nimfinyange finyange kwanza. Yaani hivi ndivyo ulivyo, nikwambie mpendwa. Tambua shetani anajua nia iliyomo ndani yako ni ya kumtumikia Kristo au ni ya kuingia na kumwangalia baba askofu tu. Hivyo wengine wanakuja kushangaa tu nguvu inayotendeka hapa, na mimi leo ngoja niende nikaone kinachotendeka. Shetani anajua katika mwili wako umebeba alama gani ambayo inatambulika katika maisha yako, ambayo shetani akiangalia anaogopa, anasema huyu ni wa Kristo. Ni ipi alama ulionayo? Tumesoma maandiko yanaonyesha Paulo aliburutwa akapigwa mawe. Hebu akina mama, ni nani amekwisha kupigwa kwa ajili ya Kristo na mume wake? Anyoshe mkono. Kumbe bado hujampenda Kristo. Si ndio? Hujampenda Kristo. Nani amekwisha kupigwa kwa ajili ya Kristo? Anyoshe mkono. Bado hujafika. Bado. Lazima ujue shetani huwa anajua kilichomo ndani mwako. Shetani huwa anajua kilichoko mbele yako. Anajua nia hiyo inaleta faida mbele yako, kwa familia yako, hata kizazi kingine. Ninasema haya kwa sababu mimi nimemuona Mungu. Katika maamuzi ambayo nimefika sehemu nikaamua nikasema kwa hali yoyote lazima nitamtumikia Kristo. Sema amen. Ni lipi ambalo shetani akiangalia anasema hii ni alama akuogope? Ni ipi? Lazima ufike sehemu ujue nia ulionayo, nia ulioibeba ndani ya mwili wako ni ipi? Unatembea na nia gani ambayo shetani akiangalia anasema hapana, huyu sigusi tena? Ni ipi? Hiyo ndiyo ambayo inahitajika iwe alama kwako. Hiyo ndiyo ambayo anahitaji ionekane maishani mwako. Paulo hakukubali hata yalipoinuka mambo kadha wa kadha, alisimama. Na unaangalia hata wakati ambao anaanza hata kuhubiri habari za Yesu, hata wanafunzi wenyewe wa Yesu walifika sehemu wakawa wanamtenga hata kumtenga. Hivi huyu aliyekuwa anafanya hivi huyu Hapana, huyu anatafuta tu namna ya kutaka kutukamata huyu. Wanamtenga. Lakini yeye anasema nimezibeba chapa za Yesu. Haleluya. Haleluya. Hata kama mnaweza kunikimbia, niko tayari kuitangaza Injili, niko tayari kufikisha ujumbe, na wewe uwe tayari wakati wote. Hata kama watu wanaweza kukimbia, fikisha habari za Yesu kwa namna yote. Sema amen. Wanakutenga. Sikiliza, unapoanza kwenda kumtumikia Kristo lazima wakutenge. Unapochukua maamuzi ya kumtumikia Kristo, lazima mke wako anaweza kukimbia, mume wako anaweza kukimbia, dada yako anaweza kukimbia, rafiki yako anaweza kukimbia, kwa sababu kilichoingia ndani mwako kinakutenganisha na yeye. Sio kitu cha kawaida. Lazima hilo ulijue. Lazima ufahamu katika maisha unayoendelea, katika shughuli zote unazozifanya, ujue moyoni mwako umebeba nini. Ukitambua hilo, shetani hawezi kukubabaisha. Chochote kitakachoinuka utapambana nacho. Lakini kama hujatambua nia hiyo, ni wa kesho kuanguka, kesho unainuka hivyo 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 hivyo. Paulo, tukisoma habari zake, hakuna sehemu alipookopa akarudisha migongo nyuma. No. Soma 9, Matendo ya Mitume 9:23 hadi 25. Utamalizia kwa wakati wako Matendo ya Mitume, Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 23 hadi 30. Ila Matendo ya Mitume 9:23 hadi 25 soma.
Biblia inasema hata siku nyingi zilipopita, Wayahudi wakafanya shauri ili wamuue.
Ndio.
Lakini hila yao ikajulikana na Sauli. Wakamvizia malangoni mchana na usiku wapate kumuua.
Yeah.
Wanafunzi wake wakamtoa usiku wakamshusha ukutani, wakimtelemsha katika kapu.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikutie moyo wewe ambaye una nia ya kumtumikia Kristo. Umeamua kuweka chapa ya kumtumikia nani? Kristo. Nataka niseme na wewe kwamba nia hiyo ikiwa ndani mwako, Kristo hawezi kukuacha. Kila mahali ulipo, hata kama adui zako wanaweza wakatafuta namna gani ambavyo wanaweza kuhitaji kukurudisha nyuma, Kristo anakuwa amekwisha kusema na wewe. Anasema na wewe, pita hapa mwanangu. Anasema na wewe, fanya hivi. Sikiliza nikwambie, usihangaike ukatoka kwenye mstari. Usibabaishwe na mtu. Na kama unayasoma maandiko unaelewa, usiyumbishwe. Tunajifunza kwa watu ambao wametutangulia, na wao walikuwa na mwili kama huu tulionao, lakini baada ya kuweka maamuzi na nia kama ambavyo Kristo alivyoamua kwamba lazima niwapambanie wanadamu, tuliandikiwa ole. Unalijua hilo? Unalijua hilo? Maandiko yanasema ole wakao wapi? Lakini Kristo amekuja kututoa katika ole. Lakini bado unatamani uendelee kuishi katika ole. Vipi? Unaelekea wapi mpendwa? Una chapa gani? Alama ipi ambayo unataka kuibeba katika mwili wako? Mchana wa leo ninakusihi kwa huruma za Mwenyezi Mungu, katika mwili wako beba chapa za Kristo. Ni alama ambayo haitafutika. Tomaso akaambiwa, ili uamini alama hii hapa. Watu wanataka kuamini mpaka wameona vitu vimetendeka. Lakini nataka nikwambie, Kristo mpaka leo anafanya kazi yake, na wote waliokwisha jitoa kuifanya kazi ya Kristo. Hivyo ndivyo ambavyo nakusihi katika mchana wa leo kwamba utambue nia ulionayo, Alama uliyoibeba ni ipi? Ndipo utakapoendelea kuishi katika mazingira ya kuendelea kuona utukufu wa Mungu. Hata kile ambacho unakisema mbele za Mungu, anasema mwanangu, ni sahihi, ni sahihi, ni sahihi. Ninaona upendo wako uliomo ndani mwako kwa ajili yangu. Hili ndilo ambalo katika mchana leo utafakari katika maisha yako. Umebeba alama gani? Unatembea na